Karibu sana mwenzangu wa ishara ni David Agondo, andamana nasi hadi tamati. Muungano wa madaktari nchini KMPDU umemkosoa Rais William Ruto kwa kufeli kumpa daktari wadhifa wa waziri au katibu mkuu katika serikali yake. Kulingana na muungano huo, huenda madaktari wakagoma kutokana na kutotekelezwa kwa mkataba wa CBA wa mwaka 2017 mwaka 2022 uliopendekezwa kuajiriwa kwa madaktari zaidi na nyongeza ya mishahara. Bridget Ngana na taarifa hiyo kwa kina.
That scheme as much as NSSF.
Zaidi ya madaktari 500 nchini walikongamana jijini Nakuru kudadisi hali ilivyo katika sekta ya afya chini ya serikali mpya na dosari ya kwanza waliotaja.
But in the cabinet or in the PS positions, there has to be actually a technical person, a doctor who can actually advise and make things differently. We appreciate this happening the first time actually since the independence of this country. And that makes us say, how do you expect us to participate in the public healthcare discussions and development if we are not part of it? Are we excluded out of it?
Madaktari sasa wametishia kufanya mgomo baada ya serikali kuu na za kaunti kufeli kutekeleza matakwa ya mkataba wa CBA wa mwaka 2017 hadi mwaka 2021 ambao ulipendekeza madaktari wakufunzi kuajiriwa mbali na kupewa nyongeza ya mishahara. Aidha, mkataba huo uliangazia bima ya afya na malipo ya ustaafu.
We have explored even our ability to have industrial action to ensure that those content of that CBA 2017-2021 are implemented and 2022, CBA 2021-2025 is negotiated.
Madaktari wanalaumu serikali kwa kufeli sekta ya afya nchini.
But the country has a policy of train and dump. We have over 5,000, 6,000 doctors that have graduated are unemployed, both the young doctors and specialists. But then we have a serious, severe shortages in the facilities.
Madaktari pia wanataka serikali kuzingatia afya yao ya kiakili wanapokuwa kazini. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.